Leo hii ninatamka wazi wazi, ninasema hadharani mbele zenu wapendwa katika Kristo kwamba ninyi mnaojiita Wakristo au Wakristo wote duniani hawampendi Mungu kama vile wao wanavyodhani wenyewe au kama vile wanavyoaminishwa. Badala yake wamekuwa ni maadui wakubwa wa Mungu, au kipenda waite maadui wakuu wa Mungu. Ni ninyi mnaojiita Wakristo katika dunia tulionayo sasa. Pendwa, usianze kubisha, usianze kusema mbona sielewi ujumbe huu. Mimi ninachotaka ufanye katika siku ya leo ni kutega sikio upate kuelewa maana ya ujumbe huu na kwa nini tunasema wazi wazi hadharani mbele zenu na kuwaonya kwamba ninyi mmekuwa maadui wa Mungu, wala hampendi Mungu kama mnavyojidanganya wenyewe. Mpendwa, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo popote pale ulipo mpendwa, na wewe ndugu yangu na rafiki yangu, baba yangu, mama yangu na dada yangu ambayo unanitegea sikio katika siku ya leo, napenda nichukue muda huu kukukaribisha kuweza kuungana nami katika siku ya leo kuyapokea maneno ya Mungu. Kumbuka siku zote tunakuletea habari njema za ufalme wa Mungu, na hapa tunamhubiri Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ndiye mkombozi wetu. Haleluya! Kwa hiyo jina lake lipewe sifa. Mpendwa, nami nina furaha kubwa sana kuweza kuwa nawe katika siku ya leo ninapokuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Na usisahau kwamba ujumbe huu unakufikia moja kwa moja kutoka ufalme wa nuru na utakatifu, na hii ni sauti ya mtu aliaye duniani na ulimwenguni kote akipaza sauti kwamba iweni nuru na iweni watakatifu. Wapendwa, tusichoke wala tusikate tamaa kuishi maisha matakatifu, maisha ambayo yanamtukuza Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya! Maisha ambayo yanatoa funzo, yanatoa nuru na mwanga kwa wale ambao wapo wakingali gizani, wale ambao wametekwa na nguvu za giza, wanatawaliwa na mfalme wa dunia hii mwovu Ibilisi. Mpendwa, kwa hiyo kazi yako wewe na mimi ni kuweza kuwa kama taa, yaani Yesu Kristo aweze kuangaza kupitia wewe na mimi. Mpendwa, nakutamkia baraka katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Pia nikushukuru sana kama unaendelea kusikiliza ujumbe huu ambao tunakuletea mpendwa, siku zote. Nakumbuka mimi ninawahubiria wale ambao wanaamini kwamba kuna mbingu mpya na nchi mpya. Oh, haleluya, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sehemu ambayo mpendwa wewe na mimi tutaenda, tutapumzika. Hakuna tena kilio, hakuna tena mateso, hakuna kuhangaika, hakuna masumbufu mpendwa, katika mbingu na nchi mpya hiyo tunakuhubiria, na sio utapeli na ujinga ambao unaosikia kutoka kwa manabii wenu, matapeli, mashetani waliojaa mapepo. Wao sio watumishi wa Mungu aliye hai. Pendwa, hatuwezi kukuhubiria injili iliyo bora bila kuambia kwamba kuna nchi mpya na nchi mbingu mpya na nchi mpya ambapo mpendwa utapumzika. Haleluya! Oh, utafutwa machozi uliolia katika dunia hii, mateso uliyoyapitia katika dunia hii hutaweza kuyakumbuka tena. Kwa hiyo hawa ndio watu ambao sisi tunawahubiria injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alisema tubuni dhambi zenu wapendwa, kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Na kama unavyoona mpendwa, dunia tulionayo ni mbaya sana, na wewe ujiangalie vema, ujichunguze vema mpendwa. Haijalishi kwa kuwa unaenda kanisani, oh, unatoa sadaka, oh, unajulikana kwa askofu, wewe unajulikana kwa mchungaji, oh, sijui kwa nani. Mpendwa, uangalie mpendwa, ujichunguze, usiwe kati ya hawa watu ambao ni wanajiita ni Wakristo eti kwa sababu wana vyeti vya dini, wanajiona kwamba ni Wakristo kwa sababu au ni wanadini, wanachama wa dhehebu na dini fulani, lakini wamekuwa ni hawa Wakristo ambao mpendwa, wanamchukia Mungu, wamekuwa ni maadui wa Mungu. Na huu ndio ujumbe ambao ninakufikishia katika siku ya leo, ujumbe ambao unasema Wakristo wote duniani wanamchukia Mungu, hawana upendo wa Mungu na ni maadui wa Mungu. Wewe mpendwa unanitegea sikio katika siku ya leo, inabidi ujichunguze mwenyewe. Je, kweli wewe unampenda Mungu? Je, wewe haumchukii Mungu? Je, wewe haujabadilika na kuwa au haujabadilishwa na kuwa adui wa Mungu? Na kwa nini uwe wa adui wa Mungu? Je, unawezaje kufahamu na kutambua na kuelewa kama wewe umebadilishwa au umeshabadilika ukawa adui wa Mungu? Unaweza kuwa unaenda kanisani, unaweza kuwa wewe ni mhubiri, unaweza kuwa wewe ni mwimbaji, unaweza kuwa wewe ni mtoaji sadaka mzuri, unaweza kuwa wewe unajitolea katika kufanya kazi mbalimbali ndani ya kanisa au katika kutoa michango na mambo mengine. Je, swali ambalo unatakiwa ujiulize, je, katika kufanya hayo yote wewe unampenda Mungu kweli au wewe ni mmoja kati ya hawa Wakristo wanaomchukia Mungu, Wakristo ambao wamekosa upendo wa Mungu ndani yao? Maana Wakristo wengi duniani, ana kama sio wote duniani, hawana upendo wa Mungu ndani yao. Na wewe mpendwa, lazima ujichunguze katika siku ya leo, ujifanyie tathmini, ujitafakari mwenyewe. Mpendwa, tunaongelea hawa Wakristo hapa. Ujumbe huu unawalenga na kuwahusu ninyi ambao mmekuwa Wakristo, maana wapagani wa kwanza katika dunia hii ambao mimi nawafahamu, ninaowaona ni ninyi ambao mmesha akaa na kuridhika na kusema sisi ni wa Mungu, lakini mmebadilika na kuwa maadui wa Mungu. Mpendwa, anayekufikishia ujumbe huu si mwingine ni mwinjilisti Edmond Obedi. Mpendwa, tuende kusoma maandiko matakatifu ili kwamba usije ukaanza kunirushia mawe badala ya mimi kukupiga mawe makubwa makubwa hapa, wewe uanze kunitukana na kusema maneno mengine mengi mengi ya ajabu ajabu. Utaanza kuniuliza umesoma wapi katika maandiko matakatifu? Mpendwa, siwezi nikakuhubiria injili ya Kristo bila kutumia maandiko matakatifu mpendwa. Nami siku zote naendelea kuwasihi wapendwa, nunua Biblia, soma Biblia mwenyewe, muombe Roho Mtakatifu, acha Roho Mtakatifu akuwezeshe kuyaelewa maandiko matakatifu, na sio mwanadamu, sio mimi mpendwa, sio mtu mwingine yeyote. Tunaweza kuhubiria injili hii ya kufanya mpendwa utengeneze na Yesu, lakini ukajikuta mpendwa umeshindwa kutengeneza na Yesu, unaendelea kuishi maisha machafu, maisha yanayonuka mpendwa. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu pekee ndiye aliye na uwezo wa kubadilisha wewe na kukutengeneza ukawa mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Na kama wewe hujatengeneza na Yesu mpendwa, katika siku ya leo nakupa nafasi hii kwamba utubu dhambi. Haleluya. Mpendwa, chukua namba hapo ya simu, piga simu tu, tuombe na ampokee Yesu Kristo, na uanze kusoma maandiko matakatifu na uyaishi na uzitii amri za Mungu. Maneno anayoyasema Yesu Kristo uyatii na ufuate maandiko matakatifu mpendwa. Kama vile maneno ya Mungu yanavyosema mpendwa, kwamba uishi kama vile alivyoishi Yesu Kristo, uenende kama alivyoenenda Yesu Kristo. Najua Yesu Kristo mpendwa hakupenda kuona watu wananyanyasika, watu wanateswa, watu wanapitia mabaya kwa sababu ya uovu wa hawa wanadamu ambao wamejaa shetani ndani yao. Sasa mpendwa, ujumbe ambao nakufikia katika siku ya leo unakuuliza wewe hapo ulipo. Ninaongea na mtu binafsi, ninaongea na wewe hapo ulipo, ujiulize wewe mwenyewe, ujitafanyie tathmini, ujichunguze ndani yako. Ujiulize mpendwa, ujichunguze katika siku ya leo. Je, useme kweli wewe kama Mkristo, je, wewe ni wa Kristo? Na kama wewe ni wa Kristo, je, kweli wewe unampenda au unamchukia Mungu? Je, wewe kweli una upendo wa Mungu au hauna upendo wa Mungu ndani yako? Naongea na mtu binafsi, maana wanafiki ni wengi na hakuna mnafiki mbaya kama wa Kristo. Anaenda anajifanya kama yeye ameokoka, kumbe ndani yake ni mbwa mwitu. Wamejaa ushetani mwingi, wameficha dhambi zote za kila namna, bado wanaingia ndani ya kanisa. Pendwa, Mungu atuhurumie. Atusome maandiko matakatifu katika Yohana wa kwanza Yohana wa kwanza sura ile ya pili, tutaanzia mstari ule wa 15. Pendwa, maandiko matakatifu yanasema hivi, na usisahau kwamba ujumbe wa leo unasema kwamba Wakristo wote duniani hawana upendo wa Mungu ndani yao, wamekuwa maadui wa Mungu, wanamchukia Mungu vibaya sana kuliko wanavyoamini wao wenyewe. Pendwa, tusome maandiko matakatifu hapa. Tunasoma katika Yohana 1 au Yohana wa kwanza sura ile ya pili, tunaanzia mstari wa 15. Maandiko matakatifu yanasema hivi, nami ninasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti, yeye aliye mkombozi wetu. Haleluya. Maandiko matakatifu yanasema hivi, kichwa cha habari kinasema msiupende ulimwengu. Ule mstari wa 15 unasema hivi, msiupende ulimwengu wala mambo yaliyo ulimwenguni. Kama mtu yeyote akiupenda ulimwengu, upendo wa Baba haumo ndani yake. Kwa maana kila kitu kilichomo ulimwenguni, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali hutokana na ulimwengu. Nao ulimwengu unapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu milele. Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo alipewe sifa milele yote. Umesikiliza ujumbe huu mpendwa, na sio maneno yangu. Anasema mpendwa, atusiupende ulimwengu. Na ulimwengu hapa wanaongelea nini mpendwa? Wanaongelea mfumo mzima wa duniani, wa ulimwengu, wa dunia hii. Haya mambo ninyi wa Kristo ambayo mnafuata, mnaiga, mnakopi na kupaste. Unajua mnavyong'ang'ania kwenye mambo kama haya, maswala kama haya. Na ndiyo maana mpendwa, anatakiwa wewe ujiulize, kweli haya ninayoyafanya yana utukufu wa kimungu ndani yake? Maana wengi si mnakuwa mnajitetea na mnatafuta hata sehemu zingine, mnatafsiri kidunia. Kwa nini? Kwa sababu mnaupenda udunia, mnapenda ulimwengu huu. Kwa hiyo hata mafundisho yenu, hata injili zenu hazihusiani au hazihusiki na mbingu mpya na nchi mpya. Yesu anarudi mpendwa. Mimi nakwambia mpendwa, wewe kuwa hai kama umeamka siku ya leo, una pumzi mpendwa, yaani wewe sio mgonjwa mpendwa, usianze kulalamika sana kwamba ona mimi yani naamka sinywi chai, sina hata mkate, mandazi sina, sina hata kasoda. Unaanza kutoa lawama nyingi sana, malalamishi mengi sana. Pendwa, huko ni kutawaliwa na shetani. Maana wewe kama unavuta pumzi tu, basi hauna budi kumtukuza na kumuinua Mungu aliye hai na kumsifu na kumwabudu. Sio mpaka uwe na vitu vyote, maana hiki ndo kifo cha wengi. Hiyo ndo sababu kuu inayokufanya wewe tuseme kwamba wewe japo ni Mkristo, wewe ni adui wa Mungu, hauna upendo wa Mungu ndani yako. Maana amesema wazi hapa, na tunaongelea mifumo ya dunia. Tamaa amesema hapa, amesema wazi akasema hivi, yaani tamaa ya mwili. Maana wewe kuamka na kuanza kulalamika sana, mbona sina hiki, mbona mimi sio kama fulani, mbona fulani yeye anazo nyingi, mbona yeye yuko Ulaya, mbona yeye yuko Amerika, mbona yeye hiki na hiki, mimi mbona mimi hiki. Pendwa, hiyo ni tamaa, au hizo ni tamaa za mwili. Na ninyi wa Kristo mmeshindwa kuridhika. Maana maandiko yanatuambia wazi kwamba pendwa, ridhika na kile kidogo ulicho nacho. Be contented with whatever you have. Sasa wewe unateseka, unahangaishwa sana na dunia hii, na unakufa vibaya siku zote.
Kwa nini? Kwa sababu unaendeshwa na tamaa, tamaa ya mwili mpendwa. Kwa hiyo anasema tamaa ya mwili, tamaa ya macho, tamaa ya macho. Wewe ni Mkristo, mimi sijabisha, sijasema kwamba wewe sio Mkristo, lakini nimesema ujumbe huu wa siku ya leo kwamba Wakristo wote duniani hawana upendo wa Mungu ndani yao, wamekuwa ni maadui wa Mungu. Wewe mwenyewe usianze kuniambia mimi na kuhukumu. Wewe mwenyewe jikatie kesi hii, afanya maamuzi ya mwisho, maana hapa mimi nakuonyesha yale ambayo wewe yanakufanya wewe ukose upendo wa Mungu ndani yako. Mimi siko hapa kuhukumu, ninakuonyesha, ninakuonya, ninakukemea mpendwa. Acha tamaa za mwili. Macho yako yanaangalia mpaka mwingine unaanza kusema mbona mimi yani sina, yani si, hata Mungu alivyoniumba sio kama fulani. Mwingine mpaka unasema nimekosa shape, nimekosa kuwa na maso, yani sina mwili mkubwa. Ona yani mimi nimekondeana, yani nimekonda konda kila sehemu. Tamaa ya macho, tamaa ya mwili, yani unatamani vitu vya dunia, mifumo ya dunia. Unaanza kusema ona jamaa yeye ni mbunge au ni waziri mkuu, yule amefika mbali, ametoboa kimaisha, mbona mimi? Wapendwa, ndiyo maana mnashindwa kumtukuza Mungu, na hizo ndizo nafasi ambazo mnazitoa kwa mwovu shetani. Yani njia rahisi ya kumkaribisha shetani ndani ya maisha yako ni pale wewe mpendwa unapokuwa na tamaa hizi. Yani una tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima. Na mwingine anaona ni ana pesa hata hapo kanisani anajiona yani yeye mpaka anamtishia na mchungaji, anasema wasinizingue mimi wasinizingue, yani wasinitishe mimi, nitaacha kutoa misaada yangu. Toka huko kafie mbali mpendwa. Yani wewe unashindwa kuelewa kwamba Mungu hajakosa chochote. Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Hata wewe ukifa leo, ndio maana maisha yanaendelea. Kwa hiyo na wewe unayejipendekeza sana, wewe mwenye kiburi kwamba yani kanisa au huduma ya Mungu haiwezi kuendelea bila ya wewe, bila michango yako na tupesa twako. Pendwa, huyo ni shetani anayeongea na wewe, anayekutia kiburi cha uzima. Mwingine anaona mimi yani anisipo akuwepo hawezi akutumia vyombo vya kanisa hawezi kupiga ile gita ile besi ile, kwamba besi hakuna wa kuipiga, ni mimi tu. Mwingine anasema yani mimi nisipo kanyaga keyboard na nikapiga nikachanganya, hawatu hawezi kuabudu wakafurahia. Wapendwa, mujifunze kumwabudu Mungu bila hata kuwa na vyombo, maana Mungu hajasema vyombo ndivyo vinavyomtukuza yeye. Hapana mpendwa, Mungu anataka kusikia waabudu wa namna gani? Waabudu wa kweli mpendwa, halisi na wa kweli, wanaomwabudu katika roho na kweli, sio ninyi mna fake fake tu. Yani be real, yani kuwa halisia mpendwa. Usiende kumdanganya Mungu eti wewe sijui unamdanganya danganya Mungu kama vile wewe unavyoweza kudanganya watumishi. Sisi ni wanadamu, lakini Mungu hawezi kumdanganya. Kwa hiyo mpendwa, maandiko matakatifu yamesema wazi, na wewe ni kuchukua muda wa kujitafakari mwenyewe, kujichunguza mwenyewe, kuona je, kweli mtumishi huyu anayosema ni kweli au sio kweli kunihusu. Maana mpendwa, wewe kwenda kanisani akutoa sadaka, sijasema msitoe wapendwa, akuhubiri injili kama navyohubiri, wewe kuwa mwimbaji, wewe kuwa mchungaji, wewe sio uwe shemasi, sijui uwe mwinjilisti, sijui uwe nani mpendwa, kama haujaacha mambo haya, yani tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima. Pendwa, hapa fanya unachofanya. Pendwa, wewe umekosa upendo wa Mungu, na ndio maana wewe siku zote umekuwa unajiuliza, mbona watumishi wa siku hizi ni balaa tupu? Ni kwa sababu mpendwa, yani wao haya mambo yote wanayo ndani yao. Kwa hiyo hawana upendo wa Baba ndani yao, upendo wa Mungu hauko ndani yao. Maana unashangaa masadaka yote wanakusanya, wanapeleka huko, wanakula wao. Kanisani kuna yatima, kuna wajane, kuna wasiojiweza na haya mpendwa, matoleo yako au kikumi wewe unachokitoa, ukisoma maandiko matakatifu wazi au vizuri, utaona wazi wazi kwamba mambo hayo au matoleo yenu ndio yangetakiwa kutumika kuwasaidia watu hawa, na ndivyo ilivyokuwa mpendwa. Kipindi kile wana wa Israeli katika agano la kale walivyokuwa wameelekezwa kutoa kikumi. Na ndio maana mpendwa, hakuna kikumi ambacho kinaishia 10% tu ya mapato yako. Ilikuwa ni kama 23% hivyo. Kwa hiyo utaona wewe hata kikumi nachotoa sio kweli, na ndio maana wengi wenu mnajiletea laana kwenye maisha yenu. Hawa matapeli tu ambao wanataka pesa zao, akaunti zao zijae vizuri, wanakwambia toa 10%, 10%. Huo ni utapeli mpendwa. Maana ukiangalia hata wana wa Israeli wenyewe, kama yani tuchukulie kama wewe wa Kristo, walikuwa hawaruhusiwi kupeleka kikumi ndani ya hekalu. Walikuwa wanafanya hivyo mpendwa, walikuwa ni kama wana Walawi ndio walikuwa wanachagua katika yale matoleo kikumi ambacho wameletewa wao wana, yaani kikumi kilikuwa kinakuja kwa ajili ya kuwasaidia au ya matumizi ya Walawi wale ambao walikuwa wamechaguliwa kwamba wamtumikie Mungu mpendwa. Walikuwa wamechaguliwa kama wamtumikie Mungu wao. Kwa hiyo wana wa Israeli sio kila mtu anaingia tu madhabahuni nini, hapana. Kwa hiyo wale walikuwa wanachagua vile vizuri, wanapeleka kama kikumi kwa Mungu, na sio ninyi mnavyofanya leo wapendwa. Kwa hiyo ulikuwa unajiuliza mbona watumishi wa leo ni balaa tupu? Kwa sababu mpendwa, hawana upendo wa Mungu ndani yao. Wamekuwa matapeli, watu wenye tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima. Anajiona yeye kwa kuwa amesha kuwa askofu, anaona anazo haki zote za kuwaendesha anavyotaka kidunia, kinamna vyovyote anavyotaka. Wanashindwa hata kukemea maovu ambayo yanaendelea ndani ya taifa. Wanashindwa kukemea viongozi wa serikali. Wanasema dini na serikali haviendani. Ushetani huu serikali mpendwa, ukiangalia hata kipindi cha Yesu, kipindi cha mitume na manabii mpendwa, walikuwa wanapambana na serikali hizo hizo kwa sababu ya uovu wao. Serikali mpendwa, mara nyingi unakutana ni mifumo ya kishetani. Kwa hiyo msipokemea hizo serikali zenu mpendwa, lazima mtaishia pabaya sana. Mimi nakwambia katika siku ya leo. Kwa hiyo mpendwa, neno la Mungu limekuonya vizuri sana, likasema mpendwa, hakuwa na tamaa za namna hiyo mpendwa, kwamba mambo hayo, yani tamaa ya mwili au tamaa za mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Anasema mambo ya namna hii hayatokani na Mungu, bali yanatokana mpendwa, na ulimwengu. Na hapa tunapoongelea ulimwengu mpendwa, ni kwamba ni mfumo huu ambao unaongozwa na nguvu za giza. Kwa hiyo wewe kama ni mtu ambaye analalamika siku zote, mtu ambaye anaona yeye ameachwa na Mungu, ametupwa na Mungu, Mungu amemsahau, na kipindi wewe afya uko vizuri pendwa, yani akili umekaa vizuri, yani umekamilika, acha mpendwa, wewe ni mmoja kati ya hawa ambao hawana upendo wa Mungu ndani yao na umeshakuwa adui wa Mungu. Pendwa, ukisoma katika Yakobo Yakobo 4:4. Mpendwa, maandiko matakatifu yanasema hivi: ninyi wanaume na wanawake wazinzi, hamjui ya kwamba urafiki na dunia ni uadui na Mungu? Pendwa, ni hapa unarudi kule kule ambapo neno la Mungu limetuonya kwamba usipende ulimwengu, usipende dunia. Ninyi mnakuwa mnaendekeza mambo ya ulimwengu, mitindo ya dunia. Ndio maana nimesema mwanzoni hapa, pendwa, tunapoongelea ulimwengu, tunapoongelea dunia, tunasema mifumo hii ambayo haimtukuzi Bwana wetu Yesu Kristo, haimtukuzi Mungu. Unafanya, unajua sio kwa utukufu wa Mungu. Unaiga mambo ya dunia, mambo ya duniani, unafuata mitindo na mienendo ya dunia hii. Kwa hiyo ndio maana kuuliza, ninyi wanaume na wanawake wazinzi, watu mnaofuata tamaa za dunia, anasema hivi, hamjui ya kwamba urafiki na dunia ni uadui na Mungu? Anakuuliza wewe kwamba haujui hivyo mpendwa. Wewe unaenda kanisani kweli hautambui mambo haya? Maandiko matakatifu yanakuuliza hivyo. Kwa hiyo wewe ukijikuta mpendwa, wewe ni mtu wa dini, lakini bado haya ya dunia unayapa mpendwa nafasi. Kama kuna wengine hata ni watumishi wa Mungu na ni mfanya biashara mkubwa, utakuta kwamba mambo yake ya biashara anayapa priority kuliko mambo ya Mungu. Hayuko radhi asiombe, yuko radhi asisikie sauti ya Roho Mtakatifu, sauti ile ndogo inayoongea ndani yake kwamba msaidie mjane yule, mpe 100,000. Anaangalia anasema, 100,000, yaani anashindwa kufanya kazi, aweza kapata kitu ng'oo. Roho Mtakatifu anamwambia saidia wajane, anasema hapana bwana, na wao watafute ndugu zao, ninyi ndio mashetani. Kwa hiyo anasema wazi mpendwa kwamba urafiki na dunia ni uadui na Mungu mpendwa. Kwa hiyo akasema hivi, kwa hiyo mtu yeyote anayetaka kuwa rafiki wa dunia hufanyika adui wa Mungu. Na haya sio maneno yangu mpendwa, haya sio maneno haya ya mwinjilisti yeyote, haya sio maneno ya mtumishi yeyote, ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa, haya ndiyo maneno unatakiwa kuyafahamu. Kwa hiyo wewe ujitathmini au ujichunguze mwenyewe. Kaa chini mpendwa, angalia, je, wewe uko wapi mpendwa? Vinginevyo mpendwa, wewe ndugu yangu, kwenda kanisani kutoa michango yote kikumi kama unavyoelekezwa na sadaka zinginezo mpendwa, haikufanyi wewe mpendwa kuwa rafiki wa Mungu. Haikufanyi wewe kuwa na upendo wa Mungu. Utakuwa na upendo wa Mungu pale mpendwa utakapoacha au utakapoachana na tamaa za mwili, tamaa ya macho, hata na kiburi cha uzima, wewe kujiona kwamba ni bora kuliko watu wengine. Kwa hiyo achana na mifumo hii ya dunia, achana kuendana na dunia tulionayo mpendwa. Kila unachofanya lazima ujiulize, kweli hapa angekuwa ni Yesu angefanya haya? Inawezekana mpendwa, labda ushakosea, labda au umetambua sasa hivi kwamba tayari yani wewe ulisha haribu yote. Mimi nikutie moyo kwamba bado haujachelewa mpendwa. Nafasi ni siku hii ya leo unaponitegea sikio mpendwa, kama unajua wazi wewe una tamaa ya mwili, wewe una tamaa ya macho na Na kiburi cha uzima kwa vitu ulivyo navyo, wa labda nafasi ulio nayo serikalini au cheo ulicho nacho kwa ujumla. Pendwa, na umekuwa na kiburi kweli kweli. Kama watumishi wengi kwenye taifa lenu, unajua wana viburi kama shetani, halafu wanakuja kanisani wanarembua macho kama shetani, eti wameokoka, macho kama ni pepo fulani imeingia ndani ya kanisa. Pendwa, kama wewe unajua umekuwa unaishi maisha ya namna hiyo, nakupa nafasi siku ya leo utengeneze na Yesu, tubu. Hizo ni dhambi ambazo zinakupeleka motoni jehanamu, mpendwa, na haujachelewa. Kama siku ya leo bado unapumua, mpendwa, usiache siku hii aipite wewe useme labda nitatubu siku nyingine, kuna jamaa natakiwa nimlipize au nimlipizie kisasi. Maana unajua kuna mtu mwingine anasema asiwezi kusamehe. Kama wewe hauwezi kusamehe mpendwa, na wewe hauwezi kusamehewa. Maandiko matakatifu yanasema uende ukasome katika Mathayo, asikumbuki sura mpendwa, na kwa kuwa sina muda sitaweza kwenda kutafuta ni sura ni ipi, lakini maandiko matakatifu yanasema wazi kwamba mpendwa, usipowasamehe watu wengine makosa yao, dhambi walizokutendea, hauwezi na wewe kusamehewa. Kwa hiyo nakukaribisha mpendwa, nakupa nafasi hii auombe mpendwa, au mwambie Mungu, Baba, nimetambua madhaifu yangu, nimeelewa nimekosea wapi. Baba, nimekuja mbele zako, ninanyenyekea, ninapiga magoti mbele zako, ninatubu dhambi hizi, tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Mungu nipe roho ya kunyenyekea, Mungu nipe kujitambua, Roho Mtakatifu niongoze. Oh Baba, ninakuja mbele zako Mungu, nisamehe dhambi hizo, nitakase Baba, ninachagua kuwa rafiki na wewe mpendwa. Useme, umwambie Mungu, nimechagua kutoipenda dunia kuliko ninavyokupenda Mungu. Wewe nakupa nafasi ya kwanza ndani ya maisha yangu Baba, naomba unisamehe, unitakase, unisafishe, unijenge upya, uniumbe upya, niweze kufuata msalaba wa Kristo, niweze kumfuata Yesu, niweze kuenenda katika njia ya utakatifu, niweze kumfuata Yesu kama mwokozi wa maisha yangu, na sio kufuata kiburi na tamaa ya macho, tamaa ya mwili, bali Mungu nikufuate wewe, nikupendeze wewe, nitende mapenzi yako, na Mungu niweze kusikia sauti yako na niweze kutenda yaliyo mapenzi yako. Pendwa, omba, omba Mungu, umsihi Mungu. Pendwa, ukifanya hivyo kwa kumaanisha na kuambia wazi mpendwa, utaona jinsi maisha yako yatakavyobadilika. Mpendwa, mimi nikushukuru sana kama umefikia dakika na sekunde hii ya mahubiri haya ukiwa bado unasikiliza. Naamini kwamba hauko mbali na ufalme wa Mungu. Pendwa, wewe hauko mbali kuwa rafiki wa Mungu au kuwa na urafiki na Mungu. Maana naamini katika kwa kusikia ujumbe huu katika siku ya leo, naamini kwamba hautabakia jinsi ulivyokuwa, hautaendelea kuyaishi maisha yale ambayo ni maisha ambayo yamejaa tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Maana anasema mpendwa, mambo hayo hayatokani na Mungu bali yanatokana na ulimwengu. Na mpendwa, acha, acha, maana yeyote anayeupenda ulimwengu na mambo yote yaliyomo, amesema uzinzi, mpendwa, amesema uasherati, anasema mambo ya mali na utajiri na kuwa na pesa nyingi na mali na kutoboa kwenye maisha. Sijasema usifanye kazi wala usitafute mambo haya, lakini kama mambo haya umeyapa kipaumbele kuliko unavyompa kipaumbele Mungu au unavyompa nafasi ya kwanza Mungu katika maisha yako, wewe tayari umekuwa ni mtu wa dunia na sio au ni adui wa Mungu. Wewe hauna upendo wa Mungu mpendwa. Kwa hiyo lazima ujichunguze, urekebishe mpendwa. Nami naamini watu watashangaa, watu watakuja kuulize, mpendwa, mbona leo umebadilika, umekuwa mtu mwema? Mbona unaonekana kama Yesu mwenyewe? Haleluya! Mbona wewe sasa hivi yani umejaa utukufu sana kuliko vile tulivyokuwa tunakufahamu. Hawajui kwamba tayari Yesu ameshakubadilisha, Yesu anakutengeneza, Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yako. Wewe sio yule wa jana, umekuwa wewe mpya ambaye umemvaa Yesu Kristo, umevua ulimwengu, umemvaa Yesu Kristo na unatembea ndani yako, ndani ya Yesu Kristo.
Na Yesu Kristo anaishi ndani yako, Mungu mwenyewe anaishi ndani yako, Roho Mtakatifu anaishi ndani yako, na ndio maana maisha yako sio yale ya kutangaika, ya kutangatanga na kufa, ya kufa kufa hovyo hovyo, bali ni maisha unaishi maisha halisi, kwa kuwa aliye ndani yako na yeye mpendwa ndiye aliye kweli, aliye njia na uzima. Na wewe mpendwa, njia umeshaiona, kweli umeshaipata, na uzima unao kamili ndani ya Kristo. Mpendwa, abarikiwe kwa kusikiliza ujumbe huu katika siku ya leo. Tuendelee kuwa pamoja katika kuyapokea maneno ya Mungu. Mpendwa, ubarikiwe sana, na nikusihi kwamba wape ndugu na jamaa na marafiki ujumbe huu, ili kwamba na wao wapate kujichunguza. Naamini Mungu atakubariki na utakuwa umefanya kazi ya kueneza injili kamili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa, nakubariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.